Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika dirisha dogo ni kuhusiana na klabu hiyo kukamilisha usajili wa mshambuliaji kutokea Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Lobi Manzoki. Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuindwa na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, yani dirisha hili, lakini Simba iliweza kuikosa saini ya mchezaji huyu kwa kile kinachodaiwa kwamba klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda ndiyo walioweka ngumu, kwa sababu mchezaji huyu bado alikuwa amebakiza mkataba wa miezi miwili na klabu ya soka ya Vipers. Kwa hiyo ndipo mchezaji huyu alipoamua kujiunga na klabu ya soka ya Dalian Pro inayoshiriki ligi kuu ya nchini China. Na mara baada ya kujiunga na klabu hiyo, tunaona maisha kwa mchezaji huyu ya kupata nafasi, yani kupata namba, yamekuwa ni magumu licha ya kucheza michezo mitano na kuhusika katika magoli manne, kwa maana kwamba ameshinda mabao mawili na kutoa asisti mbili katika klabu ya soka ya Dalian Pro. Mchezaji huyu tayari amemaliza mkataba na klabu hiyo. Na kwa upande mwingine, tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 dirisha dogo la usajili nchini Tanzania linakwenda kufunguliwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo Simba wameweza kujiwekea ni kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mshambuliaji ambaye atakwenda kusaidia washambuliaji wa klabu ya soka Simba, kwa sababu kwa sasa tunaona Simba inamkosa mchezaji ambaye anacheza kama namba 9. Yani ukiangalia John Bocco hafanyi poa, Habibu Kyombo hafanyi poa, wanamfosi tu Moses Phiri kucheza katika namba ambayo si ya kwake. Kwa hiyo Simba, habari zikufikie ni kwamba wameinasa saini ya mchezaji Cesar Lobi Manzoki ambaye kwa upande mwingine naye pia amekuwa kipenzi cha wanamsimbazi, yani anaipenda klabu ya soka ya Simba kwa mapenzi yote. Tunathibitisha taarifa hizi kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Salimu Try Again. Kupitia ukurasa wake wa Insta, Salim Try Again ameweza kuposti picha ikimwonyesha mtu akiwa amekatwa kichwa, lakini kwa pembeni kwenye mkono wake wa kushoto, ukiuangalia mkono huo una tattoo, lakini pembeni ya mchezaji huyo ambaye amevalia t-shirt ya Buffalo kuna mkono mweupe ambapo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka Simba Salim Try Again. Kwa hiyo kwa uchunguzi zaidi ukimwangalia Cesar Lobi Manzoki katika mkono wake wa kushoto, tattoo inaonekana kwenye mkono wake wa kushoto ndiyo tattoo inayoonekana kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba na mchezaji ambaye ameweza kuzibwa pembeni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba klabu ya soka ya Simba tayari wameshainasa saini ya mchezaji huyu Cesar Lobi Manzoki na tayari yupo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili pindi tu litakapofunguliwa, basi mchezaji wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumtambulisha ni Cesar Lobi Manzoki ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Dalian Pro nchini China akiwa ni raia wa Afrika ya Kati. Na ikumbukwe Cesar Lobi Manzoki naye pia alishaye kukiri na kusema kwamba miongoni mwa vilabu ambavyo alikuwa akitamani kuvichezea katika maisha yake ndani ya Afrika ni klabu ya soka ya Simba Sports Club, licha ya klabu ya soka ya Yanga kuiwinda saini ya mchezaji huyu wakati yupo katika klabu ya soka Vipers, lakini aliweza kuwachomolea nje na kusema yeye ni mnyama, hakuna kitakachomtenganisha yeye pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mchezaji huyu katika dirisha hili dogo ameweza kusajiliwa na atakwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa kwa sababu jina lake halijaweza kutumika katika klabu yoyote. Na ikumbukwe Simba wameweza kupangwa na Vipers, na ikumbukwe Vipers ni waajiri wa zamani wa Cesar Lobi Manzoki. Kwa hiyo kutakuwa na vita kubwa kati ya Manzoki na klabu yake ya Vipers, ambapo mpaka anaondoka ameweza kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, mchezaji bora katika klabu ya soka Vipers, mchezaji mwenye asisti nyingi, mchezaji mwenye magoli mengi kuliko wachezaji wote waliokuwa katika klabu ya soka Vipers msimu wa 2021-22. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa ameamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa Simba, taarifa za mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.